Tu linatupigia kelele. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanasema bwana unazungumza kama mzaa. Hatuzungumzi kwa ugomvi. Ugomvi unatoka wapi? Na watu hiyo wanaipenda kweli kufokewa pale mbele, utakwenda motoni, utaenda jehanamu, ile ni roho ameambukizwa. Ndio maana mimi nazungumza furaha. Mchungaji alinilea mimi, amenilea kwa furaha sana. Sikuwahi kuona amenipiga, sikuwahi kuona ananifokea. Huyu mchungaji Fremont Delem angefufuka hapa leo ungeshangaa. Amenilea kwa furaha. Kwa hiyo amenitengeneza mazungumzo ya furaha, mazungumzo ya bashasha, mahubiri ya furaha. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Anazungumza kwenye Isaya sura ya 65 mstari wa 13, watumishi wangu watafurahi. Sasa watumishi saa zote mnakuwa kama mko kwenye mafunzo ya nini ya vita. Hayo maisha gani hayo? Mmeshaathirika ujue, mna afya ya akili. Kila mnapoonana mnafokeana. Na hata watumishi wako wanaofanya kazi ukiwaona hakuna hata siku ya kuwapongeza. Saa zote unawadhalilisha mbele za watu. Hawa wana kiburi, hawa wana nini? Haya sasa maisha gani? Ofisi unayo, si ungetuonya kule ofisini? Ukiona watu tu ndio unaanza wana kiburi, maisha ya kiburi. Hayo ni kudhalilisha watu ujue. Hatumuhitaji mwanadamu tumdhalilishe. Anapokosea tunamrejeza kwa upole. Bible imeandika, enyi mlio ndugu wa kiroho, mtu akigafirika mrejezeni kwa upendo. Akigafirika, maisha yanakugafirika ujue. Kwa hiyo tunamrejeza kwa upendo. Na Biblia imeandika kwenye Wakorinto kwamba ninaponena kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo ni bure. Nimekuwa shaba. Sio tu hizi lugha watu wanena, hata za malaika, na hajawahi kunena mtu lugha za malaika. Paulo anasema hata ninene lugha za malaika, kama upendo hamna ni bure, ni kama debe tu linatupigia kelele. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanasema bwana unazungumza kama mzaa. Hatuzungumzi kwa ugomvi. Ugomvi unatoka wapi? Na watu hiyo wanaipenda kweli kufokewa pale mbele, utakwenda motoni, utaenda jehanamu, utaungua. Sasa inanisaidia nini sasa? Nani anaogopa moto? Kwani nani ameuona kwanza? Nisaidie nisiingie, unanitisha. Majamaa hawa wezi, wakati mnapiga mwizi mnamchoma moto na mwingine anaiba pale pale. Hapo mnachoma kibaka na mwingine anaiba. Wewe unafikiri watu wanaogopa vitisho? Kinachohitajika ni elimu, ndio tafsiri ya hekima. Hekima kutafuta ufumbuzi bila kuzalisha tatizo lingine. Na watu wanafurahi kweli, watu wakali wakali, na tulivyo hivyo ndio tulivyolelewa hivyo. Ni ukali tu, maisha yetu ni ukali na vitisho tu. Hata ukiwa mtoto mdogo uko mgongoni, sasa jifiche mdudu. Mdudu wenyewe wala hayupo. Baada ya kubembelezwa kwa akili unatishwa hivyo, jifiche mdudu, unakuwa kwa namna hiyo ujue. Saa zote unaogopa tu. Unaogopa hata nikiachishwa kazi nitakufa. Kwani wewe umenyonya kwenye kazi? Mimi nimeacha kazi ya kanisa bado miaka 5. Mimi sijanyonya kanisani, kanisa halina matiti ujue. Nimenyonya kwa mama. Nikasema naacha na naishi ujue. Na Mungu yupo anajua safari yangu ya maisha, sio mwanadamu. Huyo aliyeniajiri aliniona nikiwa mtu mzima. Asingeniajiri mtoto. Tayari nimetengenezwa ndo unaniajiri. Nimesomeshwa ndo unaniajiri. Alafu wewe tena unitishe unaniajiri. Hii wewe unatoka wapi? Mimi alafu nikuajiri nikutishe. Hivi vitu vya duniani vitapita, hakuna aliyezaliwa na kitu. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa bashasha na marafiki zangu kwa bashasha. Hawa dawa za kulevya hawezi kukaa nao namna hii. Wewe ukijifanya mkali watakuchoma kisu. Uishi na watu wa dawa za kulevya, unachoma saa zote unafoka. Wataona unawazingua, watakuchoma kisu. Lazima wabadilishe, waone mtu ambaye tumemuibia. Waliniibia hapa laki na milioni 2. Alafu nikawaita nikamwambia njooni, nirudisheni hela yangu iliyobaki. Wao wenyewe wakafikiri wakasema huyu akili yake mbaya kuliko sisi ujue. Yaani wala hatupeleki polisi tumrudishie hela yake ujue. Pale Kigogo waliniibia 800,000, wamepiga jeki Kigogo 800,000 wamechukua, nikaleta njoo. Nawapa zawadi nyinyi ya kuniibia, mmenizidi kweli kweli. Nawapa 3,000, 5,000 tano. Wakashangaa ujue. Nimewapa DCM kuendeshwa, amemgonga traffic nikakamatwa. Nikaingizwa ndani na mimi. Kule wakanitengeneza sehemu nzuri ya kulala. Watu wasema nauza unga huyo na watu wake, watu wenye roho mbaya, nikaingizwa ndani. Mimi sijali kama nabadilisha chumba wala sistuki. Hata ukiniibia sistuki. Umenikopa urudishi, mtu amenikopa hapa hela nyingi tu arudishi, naendelea na ananiomba 50,000 na nampa. Sistuki na jambo lolote kwenye maisha. Nastuka kugombana kwenye familia yangu. Mimi baba bora. Familia nimesomesha vijana wengi hapa mpaka wamemaliza chuo kikuu. Familia inaniona wa maana. Wewe ukiniona kama mlangada, mimi mtu wa maana sana ujue. Unaona?
Hata ndani uliwahi kukaa
na familia. Mimi nda prison mimi kama kubadilisha chumba tu. Hata mwaka jana nilikaa niliwekwa ndani. Mtu mmoja amemshawishi kazini huko, mchungaji mmoja akamshawishi anisingizie ninataka kumuua ujue. Nikawekwa ndani bwana, nikapelekwa ndani. Kule ndani vijana wakanipokea. Steering Steering wao wakanipokea.
Kawaida.
Mateja wakaimba nyimbo sana, wakavua mashati yao wakafunga mto nikalala. Mimi Mungu nabadilisha chumba tu. Wamenitoa wenyewe, maisha yanaendelea. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Maisha ndivyo yalivyo.
Kwa hiyo wakati mwingine wanakuangalia, bwana mbona kama anafurahisha. Hiyo ndio staili yangu mimi, kama ile ya Mandonga ile ndio staili yetu. Kila mtu ana staili yake kwenye maisha. Wewe unayewafokea wafokee, watishe. Mimi nazungumza nao kwa bashasha. Nikiwaona nyewe hivi vijana ninafurahi kweli. Hata ningekuwa na hela zangu wewe nawapa tu. Mimi kwaya ikiimba vizuri hela achukue mke wangu. Kama hajachukua narusha yote hiyo. Nairusha yote. Mimi nafurahi kuona vijana wakifanikiwa, vijana wakisonga mbele. Vijana siwezi kusema tayari huyu ana msongo, unaona? Alafu wewe unamfokea, unaongeza msongo juu. Huyu tayari ana msongo wa maisha, kazi hakuna, hata kama kazi anafanya mshahara 100,000, apange chumba, unaona? Mpaka anamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo. Anafikia atasamehewa kodi, kodi iko pale pale. Ana watoto ujue, shule za siku hizi gharama. Sasa ametokea mbele yangu namfokea mtu mwenye msongo ujue. Yaani mimi naongeza kidonda, naweka pilipili kwenye kidonda ujue.
Kitokea nini?
Kwa sababu huyu amekuja apate majibu ya maswali kama hivyo unavyoniuliza. Sasa anaondoka na maswali zaidi. Yaani mimi hapa wewe unaniuliza afu wewe nikuulize wewe. Sasa inakuwa maisha hayo. Huyu amekuja kanisani, amekuja apate majibu ya maswali yake. Anaondoka na maswali zaidi badala ya majibu. Kinachotokea nini? Ndio haji tena kanisani kwako. Anaenda mahali kwenda kuuziwa nini, sabuni ya upako, nafuu apate hiyo kuliko wewe makelele yako. Akaogee sabuni, maisha yaishi hapo. Hao wanafuata sabuni wanatangatanga. Wewe ukiwaona wapokei kwa amani, wamekuja wenyewe, muda, sadaka ya muda. Hakuna sadaka ngumu kama ya muda. Wamekuja wameshika na hela mkononi, na muda wao. Alafu wewe unatoa waelekeze kwa amani. Kuna mahali pa kukemea unakemea. Lakini pia unakemea kwa mazingira yapi? Ile approach unakaa na mtu pembeni, sio unamdhalilisha mbele za watu. Kwa hiyo mimi shida yangu, raha yangu nikimwona kijana hata aje ana msokoto wa bange, kwangu mimi ni furaha, najua atatoka. Na namtengenezea maisha ya furaha. Simuonyeshi kama mtuhumiwa ujue. Namuonyesha kama amepita tu safari ya maisha, ana kitu anajifunza. Katika kila ubaya kunatoka kitu. Kwenye mzoga itoke asali. Namuona kuna kitu anajifunza kupitia hapa kwenye maisha. Kwa hiyo amekuja kwangu kama kimbilio. Mimi ninayempokea. Sasa wewe mtu anaumwa alafu wewe daktari unafoka. Yaani mtu anaumwa anaitwa kwa daktari, wewe unafoka. Kwani anapelekwa kituo cha polisi? Kanisani mimi daktari huyu. Mimi daktari wa roho kanisani. Na namfokea mtu mgonjwa namuona. Sasa wewe si utakuwa mtu ajabu, utakuwa mgonjwa wewe unaifoka. Bila shaka kuna wakati wa kukemea. Kuna wakati wa kuzungumza kwa bashasha kama baba anayezungumza na wanawe. Baba anayefoka kila wakati anakuwa baba gani? Mwalimu anazungumza na wanafunzi, mwalimu mwenye psychology aliyosoma saikolojia anazungumza na wanafunzi. Wakati mwingine wala hawachapi. Yaani nimefundisha wanafunzi wa kipaimara sikuwahi kuwachapa. Na walikuwa wananielewa rafiki yao. Kuchapa ni kufeli. Mara nyingi mtu ameshindwa. Fimbo sio sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata mtoto akizaliwa huwezi kuleta fimbo ukasema huyu kidogo kitakuwa kijeuri, ngoja niweke fimbo. Fimbo inakuja kwa dharura. Ukimwona mzazi ameweka fimbo ndani amefeli. Fimbo ukimaliza kuchapa unatupa huyu. Sio maisha ya fimbo. Wewe mwenyewe ukimaliza kumchapa mtoto unalia. Hata mwenyewe unaweza ukalia na wewe. Mtoto analia na wewe unalia. Sio sehemu ya maisha. Ndio maana Mungu aliweka amri 10, sio sehemu ya maisha. Alitaka sisi tuamini kwa imani, kwa upendo. Kwa hiyo watu wanasema sana, huyu bwana anazungumza kama yule mzaa mzaa. Mimi ndio staili yangu. Wewe unazungumza kukemea, kemea tu. Wafokee tu. Watishe. Huwa haoni wataenda kununua sabuni ya upako.
Bwana, tupo na mchungaji wetu bwana, kazi yake kubwa. Mimi nafurahi sana anavyotuasa vijana tunyoke kwenye mstari ambao unampendeza Mwenyezi Mungu. Mchungaji, tunashukuru sana kwa yote ambayo umeweza kuongea. Neno moja kwa watu ambao wanakusikiliza.
Mimi nachosema namshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio nimesema kila mtu staili yake. Anaongea kama analala mama watu, lakini nchi inaenda. Huyo ndio mama huyo. Na unaweza kumwendea kwa amani na ukajieleza kila kitu. Unajua mtu akikupokea kwa furaha, akizungumza kwa furaha, utamueleza kila kitu ujue. Hakuna siri ambayo utamficha. Hata sisi tunaelea watoto, ukimwacha huru ajieleze kila kitu atakwambia. Watoto wetu wakiwa wanabakwa hawasemi kwa sababu wakali sisi. Yaani wewe baba mkali tu, mtu unafoka. Hawa vijana hawatuelezi mambo yao kwenye makanisa, wakali tunawatisha, moto utaungua. Yaani saa zote huyo. Kweli moto upo, lakini mchakato ile akimbie, tunataka apate maarifa kuliko vitisho. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais, lakini nawashukuru wenyewe wa vyombo vya habari. Nachotaka kwenye nchi hii tufanye kazi, watu wafanye kazi vijana, lakini pia tuitafute amani. Hata kama tuna vyama tofauti, lakini amani kitu cha msingi cha kwanza muhimu. Kama nchi haitawaliki hii, haina amani, kama inaingia kwenye vita, hakuna cha chama, hakuna cha shule, hakuna cha makanisa, hakuna nini. Tuitafute amani. Aliandika Suleiman kwenye Mithali, heri mihogo kavu pamoja na utulivu kuliko vyakula vinono na magomvi.
Maana mego kavu tafsiri yake heri ukoko, heri ule ukoko, lakini kuna utulivu kuliko mapochopocho. Kuna watu wanaishi kwenye magorofa wanakimbia nyumba, haikariki. Kuna watu wanaendesha Prado wameachana. Nafuu hiyo, lakini kuna amani, kuna utulivu. Na nani mwanzilishi wa amani? Sisi sote tutangaze amani, lakini tuseme na vijana wetu, kuna mambo mengi sasa hivi ya ushoga mkubwa sana, madawa ya kulevya, vijana wamekata tamaa, kazi hakuna, hakuna kukata tamaa. Upande ujana wote uzee, katafuteni mashamba huko, limeni. Hata ekari 10 ukipata hela wekeza ufuta. Siku miezi yako mitatu tu unapata milioni 10, milioni ngapi? Jitoe sadaka, jitese ili uhurumie watu, jihurumie ili uhurumiwe. Usijihurumie kwa sasa. Uzeeni ndio watu utahurumia watu, na hakuna ukata tamaa. Waliooa watulie na wake zao, wasemezane. Mwanamume ndio mwenye akili. Mwanamke ameletwa kutoka kwao na maparachichi yake na wigi lake, umeletewa hapo bonge la mtu wa maana huyu. Alafu unashindwaje? Ndio firstborn wako huyu, hakuna kushindwa. Watu waishi kwenye ndoa, waliozaa watoto wawatunze. Hujui mtoto unayemkataa atakuwa nani. Hakuna kuachana. Wasichana pia, hata kama ana kazi, mume ni wa maana. Mwenye ndevu ni muhimu sana kwenye maisha. Huwezi kutunza mtoto peke yako, hata kama una fedha, mwenye ndevu anahitajika.
Na unapata.
Watoto wakiingia barea hawakusikilizi wewe, wanamsikiliza mwenye ndevu. Mwenye ndevu muhimu mno. Kwa hiyo mimi niwatakie baraka nchi hii. Tanzania ibarikiwe, vyombo vya habari vibarikiwe, rais abarikiwe. Tanzania oye, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Amen.
Nashukuru sana.
Dogo neno hata la kupongeza hana. Yeye amechagua yule, sio wakati mwingine ni boxer, lakini pia yeye amekuja kama mhamasishaji wa ngumi. Maneno ni mengi, ngumi zilikuwa kimya. Watu wengi leo wanakwenda kuangalia ngumi kwa sababu wanakwenda kumuona yeye, sio hata anavyopigana. Ndio maana hata akipigwa watu wanashangilia, wanaenda kumuona yeye. Yale maneno yake, zile mbwembwe zake, wanaenda kumuona. Jamii ikikukubali, hata ukifanyaje, hata ukosee vipi, jamii inakupokea. Yaani ukisharuhusu mpenyo, jamii ikukubali. Hata uongee ujinga wanashangilia. Lakini jamii ikikukataa, hata uongee jambo la maana inakataa. Wanasema huyu naye hata uongee cha maana anarudia rudia yale yale. Lakini jamii ikikubali, ndio maana jamii ikimkubali mwimbaji binafsi anaimba nyimbo zile zile. Na wanamuomba aimbe nyimbo zile ambazo wamezizoea. Na wenyewe wanaimba, utafikiri ngeni, wanacheza na wanaimba. Lakini wao wamemkubali ule mtu, sio zile nyimbo. Kwa hiyo watu wamemkubali ule Mandonga, sio anavyocheza. Watu wengi amepigwa sawa, raundi ya kwanza watu wanashangilia, ameshinda sawa. Wewe umeona wapi? Ujue jamii inaenda kumuona yeye, sio ile boxing. Vile vimombo zake na mimacho yake, mara wakati wa mazoezi amebeba magogo na mara amebeba panga. Watu wanasema huyu ni mtu aina gani? Yuko vizuri kweli huyu? Halafu akipiga mtu anavyocheza cheza miguu yake kama Mohamed Ali, utasema kuna bonge la bondia hapo.
Kumbe hamna kitu.
Kumbe yeye anatengeneza sanaa ujue. Yaani yeye amejitengeneza kwanza, jamii impokee kuliko mchezo wake anaocheza. Sasa wengine wanataka watu waone mchezo wake, jamii haijampokea. Yeye ametumia akili, jamii impokee yeye kwanza. Hata watoto wadogo wasiojua ngumi ukiwauliza leo wanakuambia Mandonga. Kwenye makanisa watu wanataja Mandonga, kwenye mikutano wanataja Mandonga, viongozi wa nchi wanataja Mandonga. Yani tayari yeye amejitengeneza, jamii mkubali. Na ulifika wakati na majira ya Mungu kukubalika hivyo. Huwezi kuzuia kibali cha mtu, maana safari ya maisha anaijua Mungu. Katika Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Shida yetu hatumwendei yule aliyofanikiwa amefikaje hapo. Ili atupe maarifa tufike hapo. Shida yetu tunamnenea mabaya aliyefanikiwa. Halafu sisi hatuwezi kufika huko. Hiyo ndio shida yetu ujue. Huyu hapa amefikaje? Unajua alianza kuonekana kwenye pambano, akaoneka kule alivyokuwa anatoa macho. Anabeba magogo, watu wakasuka, hatujaona mazoezi ya namna hii. Hatujawahi kuona mtu namna hii kwenye boxing ujue. Boxing walikuwa wanaongea tu. Yeye mara anapiga mti, mara ametoa macho makubwa utafikiri atameza mtu ujue. Weza huyu mtu yupo kweli huyu? Na ile mineno yake utafikiri amemeza supu ya ulimi wa mbuzi ujue. Amekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Unafikiri ameweka kaseti. Maneno ukimuuliza ile anasema ili msukosuko moja kwa moja. Watu wanataka maneno sio ukimya. Unajulikana kwa maneno kwenye maisha.
Hapo ndo safari ya Mandonga kaanza.
Ndio safari ikaanzia hapo. Amejiuza kwenye jamii. Hakuuza boxing kwanza, amejiuza yeye, jamii ikampokea kwa. Na amejiuza kwa nini? Yale maandalizi yake ujue. Kwenye maisha unapokelewa na vile unavyojiandaa. Unatengenezaje mbinu na taratibu zako. Ile kama mzaa mzaa ndio mbinu zake zile. Na mwenyewe amekubali kupigwa sababu washabiki wake wanataka apigwe. Kwa hiyo hata akipigwa akilala yeye amekubali. Hiyo mizaa anafanya hata akipigwa sawa. Wewe umeona akiamua asipigwe anavyopambana huyo. Anafanya balaa kubwa. Hata kama amezeeka bado nguvu anazo.
Na unaona hata mwili wake ni mwili wa boxing huyu. Mwili ulioshupaa shupaa wa mtu alikuwa anafanya mazoezi. Umri tu kama unamtupa, lakini bado mtu wa kawaida wewe umepiga bando lako la gongo huwezi kumfuata wewe. Unapigwa moja unalala. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri jamii ifike mahali ijue kila mtu ana mbinu yake ambayo Mungu amempa ya kufikia kwenye mafanikio. Ile ndio mbinu yake yeye ya kufikia kwenye mafanikio. Akaanza kujiuza kwa watu na yale maandalizi. Halafu sasa watu wanamkubali, haangalii kama amepigwa au hajapigwa. Wakikukubali jamii kama nilivyosema, hawaangalii umesema jambo. Yaani jambo la kawaida unazungumza watu wanashangilia. Nyimbo zile zile mnarudia watu wanacheza mpaka wanakanyagana huyo. Wewe tunga nyingine jamii haijakukubali utaishi hata CD moja uzi.
Okay, Mandonga amepigana Kenya. Mapokezi ya watu yalikuwa ni makubwa sana. Tumeona kwamba tumeangalia alivyopigana uwanjani, ukumbi umejaa. Unahisi kwa nini? Ni vile vile Mandonga naye wameshampokea kwamba hata nje ya Tanzania wamempokea kama tulivyompokea sisi Tanzania.
Amejiuza. Lazima ujiuze, ujibrandi mtu ujue, ujichakate. Amejichakata kule wanamjua. Umeona nilikuwa naangalia pambano wanamshangilia kuliko mwenyeji. Yani hata yeye ameteka wenyeji. Hajui kama anapigwa wala anafanya nini, watu wanamshangilia. Ndio tayari ndio jamii mlango ushafunguka, hilo gari limewaka, washamkubali. Atakapomalizika hapo ndio ambaye, lakini tayari amefika mbali. Jamii imemkubali. Sio hata.